Wapenzi wasikilizaji, karibuni sana. Hii hapa ni tena wakati mwingine mzuri sana. Naitwa Boss Elvis na kwenye simu ninaye my brother. Brother, karibu.
Asante sana mtangazaji, vipi hali huko?
Hali ipo salama. Boys Aidao umeshatukimbia huku, lakini bado tunapambana na baridi ya hapa. Sijui kule nako pia baridi ni nyingi au?
Baridi ni kawaida ya Marekani, kote ulipo tu, yani baridi huwa haikosi.
Ehe. Kwa faida ya wasikilizaji, tunaongea na my brother anaitwa Kituta Simba. Okay.
Ni yeye kabisa huyu.
Tunaanza, tuna habari nyingi sana za kukuuliza. Tuanze moja baada ya nyingine. Kuna mtu anaitwa Dr. Bill Mlongecha Jackson. Huyu mtu unamfahamu au unamjua?
Huyo mtu siwezi kusema namjua, ila naweza kusema namfahamu kidogo.
Unamfahamu kidogo. Okay.
Yeah.
Na kuna mwingine ambaye anaitwa Useni Asambwa, nafikiri kitu kama hicho, Asambwa Useni. Nasahau jina lake.
Wanamuita Asambwa Useni.
Asambwa Useni ndiyo.
Haya, labda ni huyu ambaye unataka kuongelea.
Ndo ule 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 ule. Yaani wale ndo watu wawili tayari ambao saizi tumepata nafasi ya kurusha vipindi ambavyo wanazungumza mtazamo wao kuhusiana na vita vinavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wamekuwa wakihimiza wazalendo kwamba wanatakiwa wajiunge na M23 kwa sababu watake wasitake wale watu wanaenda kuchukua nchi.
Ah,
Kwa hiyo kama bado ingali mapema, wanatakiwa waende kufanya hivyo, wasije akashtuka kujifunika shuka na wakati imeshakuwa mchana wa saa 7 za, yani saa 7 za mchana, tena ni kipindi cha summer time, joto kibao, afu nataka kujifunika blanketi. Haya. Kwa nini mzee wangu hamjawashawishi watu huku pia nao pia wajiunge na M23 kwa sababu ya kuhakikisha kwamba mnapata madaraka?
sasa hao jamaa wamesemaje wao? Sasa M23 ni wanani?
Okay. Walifafanua vizuri M23 au AFC.
Ehe.
AFC.
Huyo AFC Ananga, sivyo?
Yes.
Na hiyo M23 hao wa jamani wakina nani?
M2,
Wakongomani wanawachukulia kama wakina nani?
well, kwa mujibu wa Kongo inawachukulia kama waasi.
Mhm. Aha. Yaani sio waasi peke yake. Serikali ya Kongo yachukulia wakina Nanga kama waasi.
Naam.
Ingelikuwa kwamba serikali ya Kongo inachukulia wakina Nanga na au wa M23 kama waasi, kama tayari walisha kwenda kwenye shamba la makubaliano,
Okay.
lakini serikali ya Kongo inachukulia hao wakina Nanga na M23 kama wagaidi.
Oh, kwani wewe kuna tofauti kati ya mgaidi na muasi eh?
Aha, hawa jamaa ni wagaidi katika lugha ya Kiingereza au Kifaransa wanaitwa wa terrorist.
Okay.
Kuna utofauti kati ya terrorist na rebel.
Okay. Aha.
Kwenye kategori ya rebel hawa jamaa wapo. Unajua rebel ni mtu ambapo yani yeye amekataa vitu na ana haki zimoja hivi ambazo hazitekelezwi, anaziomba katika njia nafuu. Lakini terrorist ni mtu anakuja ku create terror, ni mtu muuaji, naua sana, yani ni mtu ambaye hana ubinadamu kati yake.
Okay. Aha.
Ndio kwa maana unaona serikali ya Kongo inasema kwamba haitambui hao watu, yani mtu gaidi hawezi ukanegotiate na gaidi, kwa sababu malengo ya gaidi ni mabaya.
Naam.
Umeelewa? Ni kama vile wakina Marekani ilichukua kundi la Al-Qaida na mtandao wa Al-Qaida kama vile ni group gaidi, yaani ilibidi wapigwe, wakimbizwe na yani na kuwapoteza.
Okay. Yes. Aha.
Sasa serikali ya Kongo katika mzozo wa Kongo, hao wagaidi ambapo wanaitwa kina Nanga na M23, nyuma yao kuna nani?
Yes. Aha.
Wana sapoti.
Yes.
Hiyo sapoti serikali ya Kongo imeshtumu ni Rwanda,
Okay. Naam.
na sio Rwanda ya wananchi wa Rwanda. Sapoti ambapo ilipo, yani serikali ya Kongo imeshtumu rais wa Rwanda Paul Kagame mwenyewe, wala serikali ya Rwanda.
Au serikali ya Rwanda.
Unaona? Sasa sio Wanyarwanda. Sasa kwa kutatua huyo mzozo wa Kongo, wakina Sambwa Hussein na wakina Bili wenyewe wanaongea tu, yani ile wanataka positionnement ya madaraka, yani waone kama wanaweza kupata labda tuseme mabaki.
Okay, kwa hiyo Bill Mlongetcha pamoja na Hussein.
Bile Mlongetcha wajielewi. Bile Mlongetcha atasema nini? Bile Mlongetcha atasema nini? Ana kauli gani ya kuongea yeye kuhusu mzozo wa Kongo? Kwani yeye ni nani?
Yeye ni dokta, amesema yeye ni dokta ambaye amesoma hapa Marekani na kupitia yeye
Sasa kama yeye ni dokta aende kwenye uwanja wa mapambano, ndio kwenye udaktari wake tutaona umaarufu. Sio kuongea kwenye mitandao. Mitandao yani kusema kwamba watu wajiunge na M23 sijui nini. Hiyo sio siasa, hiyo ni siasa ya njaa, ya tumbo wazi inaitwa hiyo. Hiyo sio siasa.
alisema kwamba kupitia yeye aliwahi kwenda, alishawishi White House kipindi kile cha Joseph Kabila, na kupitia sauti yake wakawa wametangaza kwamba Joseph Kabila asigombee kwenye uchaguzi ambao ulitokea kipindi kile 2018 19.
Sio yeye peke yake. Yaani sisi wote katika diaspora tulikuwa tukigombanisha serikali ya Joseph Kabila iondoke kwenye madaraka. Yaani kazi ambapo imefanyiwa kwa miaka mingi sana na watu wengi sana.
Naam.
Na yeye mwenyewe kusema kwamba amechukua hizo credit, hiyo ni utapeli wa kisiasa. Unaona, kwa sababu sisi wengine kama vile wewe unajua tumefanya protest wakati Tshisekedi ameibiwa madaraka in 2021 hapo Idaho, tumesimama tukaandika kwenye White House, yani tukaandamana na tumepata mabarua mengi, tumewasiliana na White House wakatuhakikishia kwamba Tshisekedi, Joseph Kabila kweli katika mandat nyingine inakuja wala muhula mwingine unakuja hata kuwepo, na kweli hakukuwepo, kwa sababu hata mimi pia naweza nikajigamba nikasema hivyo. Kwa hivyo hizo jasho za kutoa Joseph Kabila kwenye madaraka asitoke kwenye Billy Mlongetcha peke yake, bali ni kazi imefanywa na watu wengi na sisi wote tumechangia.
Okay, so
Kwa hivyo hawezi kusema kwamba yeye ni sasa kujiunga na magaidi. Ukijiunga na gaidi unakuwa nani? Utaitwa nani?
Upande wake yeye amezungumza kwamba sababu kubwa ni kwa sababu tutake tustake, au wakongomani watake wasitake. Kuna muda najiweka tutake tustake kwa sababu najua mimi ni Mkongomani. Lakini wakongomani watake wasitake, ni lazima M23 itaingia madarakani.
M23 haiwezi kaingia madarakani. Kwa sababu ya nini? Awali nimekueleza kwamba ukiona mbwa anapanda kwenye mti, ujue kwamba nyuma ya mti ya hiyo mbwa kuna mtu anasukuma hiyo mbwa kupanda kwenye mti. Rwanda haina nguvu, M23 haina nguvu. Ni watu ambao walikuwa wakisukumwa sukumwa tu na Wamarekani na wazungu, Umoja wa Ulaya, unaona, na zile tunaita super power. Sasa Rais Tshisekedi amejua kwamba zile super power zina vitu fulani wanahitaji hapo Kongo, na vitu ambavyo wanahitaji ni madini, minerals. Sasa kwa kumaliza huyo mzozo wa Kongo, ilibidi aongee na hawa wa boss, yani international order, hawa wa Marekani, ili wageuze mtazamo wao wasisapoti Rwanda.
Hebu tusikilize kwanza hii hapa, alafu ndio sasa tuje kwenye mada vizuri.
Zile nguvu Rwanda alikuwa
Next week, we welcome the Democratic Republic of Congo's president, Felix Tshisekedi, on his first official visit to the United States. That will be April 3rd through 5th. We share President Tshisekedi's interest in developing a strong partnership between the United States and the Democratic Republic of the Congo, and we're committed to working with him to advance his agenda to combat corruption, strengthen the rule of law, enhance security, protect human rights, and promote economic growth through increased foreign investment and trade, particularly with the United States.
During his visit, President Tshisekedi will meet with Secretary Pompeo, as well as other United States cabinet-level and high-level officials to discuss United States Democratic Republic of the Congo cooperation on a range of issues, including efforts to contain the Ebola outbreak in eastern Congo. We support President Tshisekedi's commitment to delivering change that the Congolese people desire and deserve, and we share a common interest in realizing Congo's potential and in creating a better and more prosperous future.
Huyu amezungumza kwamba eti amekaribisha Felix Tshisekedi Marekani hapa, na itakuwa April, amesema April itakuwa mwezi wa 4 tarehe ngapi?
States. That will be April 3rd through 5th.
Okay, itakuwa tarehe 3rd to 5th, yani kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 ya huu mwezi wa 4 ambao unakuja, kwamba anakaribisha Tshisekedi kuja kutembelea Marekani, na hiyo itakuwa ni official visit to the United States of America. So
Tshisekedi hajaitwa Marekani kuja Marekani. Tshisekedi anakuja kusaini mikataba.
Okay.
Sio kwamba Tshisekedi anakuja ku utalii.
Aha.
Unajua?
Yes.
Tshisekedi amejua kwamba nguvu za Rwanda na za M23 zinatoka huku Marekani. Na wale watu ambao wanapatishia hiyo Rwanda ni kama vile nyumba, ni kama vile mwizi anapita kwenye dirisha. Ilibidi sasa yeye akuja apite kwenye mlango, ameita hao wajamaa waje kwenye mlango, wapite huku waje wa negotiate na Congo directly, wachukue madini ya Congo, yani wafanye mikataba. Na hizo mikataba huwa zinafanywa katika nchi, katika ukitafuta amani ni lazima kuingia katika mikataba na hizo nchi za wazungu kama vile wa super power. Zelensky alikuwa hapa Marekani, anakuja tafuta amani na amechukua asilimia za huko Ukraine 50, 50%.
Amechukua asilimia Okay, Zelensky, ha?
Ili wapate amani, ili wapate American protection.
Naam.
Tshisekedi pia ameingia katika hizo nyayo pia za Zelensky, kwamba sisi tumekuwa na zozo ambapo yani haziishi.
Okay.
Kongo ni nyama ya tembo, kila mtu anataka kuja kuchukua kipande kake. Wa China wanakuja, Iran inakuja, Rwanda, sijui nini, nchi nyingi, kila mtu anatizamia niende nikachukue huko.
Na wote wanakuja lakini hawaleti amani.
Sasa inabidi Awalete amani, wote ni wezi hao. Kwa hivyo yeye anataka amani, Kongo inataka amani, na sisi tumeona tumetafuta amani kwa siku nyingi hatupati amani. Basi inabidi tuende kwa wale ambapo yani kwa nchi kama vile Marekani inaitwa buffer zone, political buffer zone inaitwa hivyo kwa Kiingereza, political buffer zone. Yani tunatafuta mdhamini, mtu wa kutukingia. Yani wewe ukija na kifua kifua hivyo, Wachina wakija Marekani na wakuta wako pale na investment zao, zawaambia bwana, hapa hamuingii, mkitaka kuingia hapa kuna masharti. Unanielewa? Kwa hivyo nchi nyingi zimefanya hivyo, Qatar imefanya hivyo, Saudi Arabia imefanya hivyo, China imefanya hivyo, Korea imefanya hivyo. Yani nchi zote ambazo zimeendelea wamefanya hivyo na wameendelea na wakapata amani wakatulia. Sasa ni wakati pia Tshisekedi aje, kwa sababu hiyo Rwanda ilikuwa inapata hizo support. Sasa hizo support zitakatika na watu watapata amani. Kwa hivyo Rwanda haina kitu, M23 haina kitu, na hiyo vita imekwisha tayari. Na cha pili, Tshisekedi amemaliza vita kwa sababu ameingiza hizo vita kwenye amerudisha vita kwenye maoni ya population. Unaona, inakuwa popular war. Sio wale unaitwa wazalendo. Amehamasisha nchi kwa watoto wa nchi kusema kwamba nchi iko katika hatari na nyinyi watoto wa nchi mchukue jukumu la nchi yenu.
Okay.
Sasa wazalendo wakakuwa wakajitokeza. Sasa hawa M23 watakwenda wapi? Wala watapitia wapi? Sasa wakujiunga nao wajiunge, hakuna tatizo, lakini hawaendi fasi.
Yes.
Hiyo vita imekwisha hiyo, hamna vita hapa.
Kwa hiyo kupitia hivyo unachokishauri hapa ni kwamba watu waendelee kuwa na imani na wazalendo na watu waendelee kuwa na imani na utawala wa Kongo
Yaani hapa utawala wa Kongo ni lazima tusapoti, kwa sababu huyo ni utawala wa mtoto wa nchi. Unajua Kongo, huyo Felix Tshisekedi amekataa kuuza Kongo, amekataa kusaliti Kongo, amekataa kuuza mali na kusaini mikataba ya Rwanda sijui nini na nini, umeelewa? Sasa yeye anatafuta big solution.
Yes.
Sisi tunaona zile small small solution ndogo ndogo hizo hazitatusaidia hizo. Unajua Kongo ina tatizo za Kongo zina tabaraka tatu kubwa. Tabaraka ya kwanza ni tatizo la sisi wenyewe Wakongomani inside of Congo, internal affairs of Congo. Na tatizo la pili ni regional, umeelewa? Na layer ya tatu ni international.
Yes.
Kwa hivyo inabidi tupate ufumbuzi wala suluhisho za hizo migogoro zote tatu. Sasa mgogoro mkubwa hapo ni international. Tayari amefaulu kuingiza Trump kwenye mkoba. Sasa si Wamarekani wanataka wapate mali za Kongo,
Yeah.
na labda mtangazaji inaanza kupatia zingine revelation na yani wasikilizaji waelewe kwamba Kongo tuko na 4 months, yani miezi 4 madini ya Kongo hayatoki, cobalt, yani hiyo Wakongomani wanaita cuivre, copper, shaba haitoki.
Naam. Okay.
Kongo imefunga, yani haitoi export.
Naam.
Saa hizi dunia nzima mali yani bei ya cobalt wala ya cuivre wala ya shaba imepanda international, amna. Kwa hivyo Kongo ndio inatoa 80% ya cobalt dunia nzima. Mali za Kongo ni nyingi, hiyo tantalium inatoka Kongo. Sasa sisi tukifunga Kongo, yani wazungu huku wanalia, uchumi wa dunia unakuwa una yumba yumba.
Yes.
Sasa inabidi wa negotiate na Tshisekedi, sisi ni pays solution. Sasa ukituambia vitu kama vile Rwanda nini, Wamarekani wamegeuka tayari, wamejua kwamba maona ukweli kwamba hawawezi wakaendelea na hizo kupitapita kwenye madirisha na milango ipo. Ni lazima wakuje wapite kwenye mlango, tusikilizane nao, watuachie mali, sisi tujenge nchi yetu na wao wachukue. Sasa tutaona kwenye Rwanda itakwenda hawa kina Sambo Hussein na hawa wengine watu ambao wanatachataja hapo akina Bili, tutajua watakimbilia Rwanda, hamna tatizo.
Imekuwa ikisemwa sana licha kuwa haina uhakika ndani yake kwamba Marekani waga hajali damu za watu. Mkikufa mfe, ili mradi tu yeye apate kile anachokitaka. Na inaonekana kwamba Rwanda alikuwa anajitahidi sana iwezekanavyo kumpatia Marekani kile ambacho anakitaka, hata kama mauaji yalikuwa yanazidi kuendelea. Je, huu msemo una ukweli ndani yake?
Huyo msemo una ukweli nusu kidogo, lakini unajua kwamba Marekani ni kama vile panya puliza, anakuuma na anakupuliza kidogo, umeelewa? Yaani wenyewe wapendagi ile public opinion yao ijulikane kwamba wanaiba, yani vibaya.
Yes.
Unajua wenyewe wanapendaka waibe, lakini wanakupulizia pia, unajua na nchi ni mikataba, nchi ni mikataba.
Na limitation maana yake, eh?
Sasa Rwanda wenyewe walikuwa wakiiba. Sasa hivi hawawezi kuiba, Wamarekani wanaenda kuchukua, unanielewa?
Maeneo ya Rubaya bado mpaka saizi bado ipo mikononi mwa waasi.
Ni mikataba officially. Sasa hao waasi si wataondolewa tu hao. Kwa huko kuna uasi? Hakuna uasi kitu hapo. Wanyarwanda kurudi kwao ni tatizo ndogo sana. Hata siku 3 ni nyingi kumaliza hiyo tatizo ya Kongo. Watarudi tu.
Huu mchakato na huu mwaliko wa endelea kwanza kuongea, ha?
Sasa wakati baba yako kama baba yake ule wale wazamini wanamueleza bwana, wewe sisi tulikuwa tukikupatia hela zetu na hizo hela sisi mfereji wa hela tumefunga, kwa hivyo unatakiwa uondoke. Sasa Rwanda itakataa? Hawezi kukataa.
Okay. Sasa huu mchakato wa mwaliko wa Tshisekedi tarehe 3 mwezi wa 4 ni hapa karibuni tu. Ni pigo kwa Kagame?
Yaani sikudanganye, Kagame analia, ni kilio kubwa, sio pigo tu. Yaani hicho ni kifo. Ukisema pigo ni kama vile unampiga nyoka, anaanza kuwa akitikisika tikisika.
Lakini ukisema umemchinja na kuua, basi itakuwa yani umemmaliza.
Okay.
Yani hiyo ni inamaanisha kwamba Rwanda in political scene, in international political scene itakuwa imekuwa wiped off, haiko tena kwenye map wala kwenye chata. Unajua Marekani imesaini mikataba mingi sana Kongo. Na Kongo, unajua Kongo ni jinsi nimekueleza, ni nchi solution ya nchi inatoka Kongo, ni pay solution, it's a solution country.
Yes.
Kwa hivyo ikiwa kwamba Kongo ikipata amani na hali tulivu, itakuwa inaleta development ya nchi zote za Afrika. Afrika itakuwa imenyanyuka. Unajua Kongo ikikuwa kama imesimama ni kama big elephant imeumia. Sasa Kongo ikisimama, Afrika nzima, uchumi wa Afrika utafanya nini? Utapanda, na uchumi wa Marekani pia utapanda, kwa sababu remember in this world brother, tunaishi kwenye 50-50 policy, unajua, na hiyo policy inatumika vizuri. Sasa Rwanda itabidi kukuwe regime change ili walete stability ya region. Hiyo ndio gisi wa Marekani wao wanatumika, lakini na muda sio mrefu solution ya hiyo Great Lakes itakuwa imeonekana, na ni furaha kubwa sana kuona kama Kongo Tshisekedi anakuja Marekani kusaini mikataba na Marekani ili walete amani. Unajua hizo vurugo vurugo zote zitakwisha, na Rwanda kutakuwa amani ya kudumu, Kongo kutakuwa amani ya kudumu, na watu wataishi vizuri kama zamani, na kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Kwa hivyo tushukuru Mungu kwamba ujanja wa Tshisekedi unafanya kazi, ni neema kwa Wakongomani na kwa Waafrika wote.
Huku ili tatizo la vita likiwa linaenda kushughulikiwa kwamba lini limalizike au liishe, litokomee, lipotee, bado ili tatizo la waongeaji wanaoongea Kinyarwanda kutokutambuliwa kwamba ni Wakongomani, bado ili tatizo bado litakuwa lipo pale. Unahisi kupitia hii amani ambayo inaenda kutafutwa itawaweka watu katika nafasi gani?
Kwa mtangazaji wewe umenishtusha kidogo, kwani watu wa asili ambapo wanaongea Kinyarwanda Kongo huwa wana tatizo Kongo?
Well, wanadai kwamba mpaka saizi Kongo bado haija.
Hiyo nilikuwa sijui, kwa sababu tukiona minister leo wa infrastructure Kongo Bwana Gisaro si ni ana asili ya Kinyarwanda?
Okay.
Wakina Ruberwa saa hizi wako Kinshasa hapo, si wana asili ya Kinyarwanda? Wakina huyu deputy wa mwenyewe yuko hapo Moise Nyarugabo, si anaongea Kinyarwanda huko Kongo? Si yuko hapa saa hizi, yuko Kongo, hana hata tatizo, wanaishi vizuri tu. Yaani hiyo ni siasa ndogo ya Kagame hiyo, ambapo anatafuta kuleta uhasama katika makabila. Hiyo Kongo hakuna nchi, hakuna vita vya makabila. Wanyarwanda wako huko waasili, Wakongomani ambapo watu ambao wanajiita Wakongomani wa asili ya Kinyarwanda wanaishi vizuri na wana tatizo, na miaka yote wao wanaishi vizuri Kongo bila tatizo. Sasa shida iko wapi?
Kwa hiyo kupitia hivyo
Hamna shida. Sasa si wako Kongo saa hizi na wana madaraka.
ndio kuna wale wakuu ndio wanajulikana, lakini wananchi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hawatambuliki kwamba ni Wakongomani wale ambao wanaongea Kinyarwanda.
Sasa saa hizi si wako Kongo wenyewe ndio wanatawala. Kamanda wa majeshi saa hizi ni nani?
Okay.
Kamanda wa majeshi ambaye anaongoza operation Congo.
Unamzungumzia Masunzu?
Sasa huyo Masunzu ni nani? Ana asili gani Masunzu? Anaongea lugha gani? Ya kimama, lugha yake ya kimama anaongea lugha gani?
Kinyarwanda.
Lugha mama. Anaongea lugha gani Masunzu?
Sinasikia anaongea Kinyarwanda.
Sio kusikia, anaongea Kinyarwanda. Sasa itakuwaje sasa yeye kamanda ambapo anapigana sasa yeye atakuwa anapigana na Wanyarwanda wenzie kama kungalikuwa shida? Yaani hiyo ni siasa ya kulia hiyo. Hiyo sio siasa ambapo haina chata tena siku hizi hiyo. Hizo ni vitu vya zamani sana, walikuwa wakisema vitu vya genocide, sijui nini, au minority, sijui nini, tumebaguliwa. Hivyo vitu haviko tena Kongo. Kongo ni nchi huru. Kongo ni nchi huru. Sisi Kongo tunatawaliwa, tunataka amani na usalama wa kila mwananchi.
Nimesikia kwamba kuna baadhi ya kuna jamaa ambaye alikuwa msemaji wa Rwanda ambaye amefukuzwa na Kagame kutokana na kwamba walipokuwa sijui kwenye hivi vikao vya Umoja wa Mataifa, kuna waziri wa Kongo ambaye aliongea kiasi kwamba akawa amewashawishi Wajerumani kumuunga mkono, lakini yeye msemaji wa Rwanda alipotaka kuongea hakuongea vitu vyenye mshiko kiasi kwamba vikamkwaza Kagame na akawa amemfukuza kazi.
Basi
Hizi taarifa unazo au ni habari za kusikika hizi?
Hizo taarifa zote za Kongo ninazo. Mimi geopolitics ya Great Lakes nimeituliza, sio ya Great Lakes peke yake, hata dunia nzima naifahamu vizuri sana.
Naam. Mhm.
Kagame amefika mwisho.
Mhm.
Unajua, ukikuwa unasema uongo, unasema uongo, kuna siku uongo unakwisha kujikinwa na unashindwa vya kuongea. Sasa alikuwa anataka huyu jamaa afanye nini? Sasa naomba saa hizi political asylum, watu wamesema hivyo, sijui hapa Marekani, sijui kama ina ukweli wa ndani yake wala vipi, lakini Kagame akamfukuza kazi
Mhm.
kwa sababu ya nini? Atatetea vipi? Wewe unakuja katika nchi ya watu, unakuja ku rape nchi ya watu. Sasa wewe kama uko rapist kwa nchi ya watu, unataka huyo mtu aseme nini sasa?
Mhm.
Watamuosha vipi Kagame?
Mhm.
Kwa sababu zamani katika vita ya Kongo ya 1996 Rwanda, wala tuseme Kagame alikuwa akisema kwamba yeye hahusiki na vita vya Kongo, ni vita vya wao kwa wao, yani vita vya Wakongomani kwa Wakongomani.
Mhm.
Lakini saa hizi majeshi yake yameingia kinagaubaga mchana kutwa
Mhm.
na Tshisekedi, kwa sababu Tshisekedi ana siasa ya juu kumshindia Kagame. Yani Tshisekedi yeye anasema kwamba Kongo, Kagame ndio ambapo analeta uhasama Kongo, na Kagame ameenda Angola kwenye kusaini mikataba na Kongo, na president ambaye alikuwa akiwahusisha katika hizo swala za kusaini mikataba ni president wa Angola anaitwa Lourenço.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye kama yeye sio commander in chief, kama chief commander wa M23, sasa huko Angola ameenda kufanya kwa nini? Kusaini mikataba kama nani?
Mhm. Mhm.
Sasa hapo amekubali kinagaubaga kwamba yeye ndio boss wa M23 na yeye ndio analeta uhasama Kongo. Alikuwa akikataa, lakini ameingia kwenye mkoba wa kisiasa,
Mhm.
kwa sababu Tshisekedi amesema kwamba yeye hawezi akaongea na M23, anataka kuongea na Kongo, na huyo Kagame amekubali kuongea na Kongo na kaenda akasaini mikataba ya Angola.
Sasa mikataba gani ambayo alisaini tena? Walisainiana mikataba gani Angola?
Ataondoa majeshi lake Kongo, ana majeshi Kongo na atawaondoa.
Sasa kwa nini anaenda kukubali kwenda kusaini? Kwani ili kuwaondoa majeshi yake Kongo ni kwa sababu Kongo itampatia nini? Ndio maana alikubali kuondoa majeshi.
Asi yeye ameenda kurep Kongo, yeye ameingia Kongo kupigana na Wakongo na Wakongomani.
Mhm.
Nchi yake yani imeviolate international law ya kusema kwamba hakuna nchi nyingine inaweza enda kuvamia nchi nyingine, hususan wako kwenye mikataba ya EIC ya AIC na vingine.
Mhm. Yes.
Sasa yeye ni nchi jirani, kwa nini ameingia kwenye nchi ya mwenzie kwenda kupigana huko? Sasa yeye alikuwa akikataa na amekataa miaka nyingi sana, wazungu walikuwa wakimsikiliza.
Mhm.
Saa hizi wazungu hawampi tena masikio. Sasa huyo jamaa huko New York, huyo representative wa Kagame ataongea kitu gani?
Okay.
Hali ya kuwa rais wake tayari ashakubali kwamba yeye ameingia Kongo na majeshi yao yako Kongo hadi saa hizi.
Mhm.
Sasa lugha gani hao kina M23 wanaongea huko Kongo?
Wanaongea Kinyarwanda?
Sasa kama wanaongea Kinyarwanda Kongo, wanaongea Kinyarwanda.
No, kuna Wanyarwanda ambao wewe tumetoka kuzungumza kwa kuna Wanyarwanda ambao wanaongea Kinyarwanda Kongo. Kuna Wakongomani ambao wanaongea Kinyarwanda Kongo.
Sasa wamejiita Wakongomani, na kama wamejiita Wakongomani, sasa shida iko wapi?
Mhm.
Sasa Kagame anafuata nini? Yaani wewe unaweza kuwa uko na sasa Kongo wewe huwezi kuwa Mkongomani tena ukuwe Mnyarwanda at the same time.
Kuja kuwatetea kwamba eti wanaonewa.
I think that's what the problem is.
Mhm.
Hauwezi ukajiita Mkongomani tena useme mimi tena Mnyarwanda.
Yaani ni mimi hapa nimeshakuwa Marekani. Okay, alafu naonewa. Alafu Tshisekedi aje kunitetea hapa Marekani kwamba mimi naonewa.
Hapa Marekani inakubali watu kuwa na nationality tofauti. Yaani wewe unaweza kuwa Mkongomani, unaweza kuwa Marekani wa asili ya wapi? Ya Kongo.
Mhm.
Hapa Marekani hakuna Marekani halisi. Marekani halisi ni Native Americans.
Yes.
Lakini watu wote hapa, hata Rais Trump sio Marekani halisi. Kila mtu ana origin yake.
Yes.
Yeye ni Marekani wa asili ya Kijerumani kwa sababu baba yake alikuwa Mjerumani. Ni kama vile unaweza kuwa huko Mkongomani wa asili ya Marekani wa asili ya Kinyarwanda, asili ya Congo, asili wa Burkina Faso, wherever, everywhere.
Tanzania, Burundi, wapi? Yeah.
Yeah. Sasa lakini Congo hauwezi ukajiita kwamba mimi ni Mkongomani wa asili ya Rwanda, haipo. Constitution ya Congo haikubali hivyo. Uko Mkongomani, uko Mkongomani, period. Hauwezi kusema kama mimi niko Mkasai wa asili ya sijui ya Zambia. Haiwezekani.
Baada ya ushahidi wote kukamilika unaoonyesha kwamba ni Rwanda ndo anapigana na Congo, na endapo mkataba huu utakapoenda kusainiwa, utasainiwa ili kuhakikishia Wakongomani kwamba amani na usalama unapatikana. Swali la msingi ni kwamba baada ya yote kumwomba Kagame kwamba aondoke katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndo itakuwa imeishia hapo? Hakutakuwa fidia ya vifo ambavyo vimetokea, mauaji mengi yametokea mpaka saizi ninavyoangalia hapa kwenye simu yangu nina picha nyingi sana ambazo YouTube tu hairuhusu kwamba tuziposti, lakini mauaji hapa hapa ninavyozungumza kuna message ambayo imeniingilia saizi ya mauaji ambayo yanazidi kuendelea Bukavu. Watu wanazidi kukatwa vichwa sana.
Acha nikueleze story, mtangazaji, acha nikueleze historia kidogo ya vita.
Naam.
Unajua wazungu ni watu ambapo wanakwenda na mambo taratibu. Unajua mzungu anakuaga na kuangalia kwa mbali, lakini unafikiria kwamba hakuoni, bali hakuwa anafanya nini? Anakuona. Unanielewa? Kongo imepoteza almost 15 million people katika hivi vita ambavyo Rwanda imekuja kuvamia vamia Kongo hivi.
Yes.
Almost 15 million people wamepotea Rwanda. Genocide ya Rwanda, wazungu walikuwepo. Ni kama vile genocide ya Kongo, wazungu pia wako Kongo, sio kwamba waoni, unanielewa? Kwa sababu wazungu wako na jicho lao Kongo, linaitwa MONUSCO. Ile MONUSCO ni jicho la wazungu. Hayo maafa ambapo unayasema, hiyo MONUSCO inaona. MONUSCO siko Goma saizi, na MONUSCO iko wapi? Iko Bukavu saizi, na iko kwenye mashariki ya Kongo. MONUSCO iko na inakuwaga na document all those atrocities. Yani hiyo MONUSCO huwa inaandika, inakuwaga na macameras, wako na masatellite, wako na kila evidence. Sio kwamba wayaoni, wanayaona. Na baada ya hapo Rwanda, kati maafa yamekuja, si walienda Arusha wakafanya special tribunal na watu walihukumiwa huko, na Kagame anajua hivyo. Yaani pia katika nchi ya Yugoslavia zamani kulikuwa rais anaitwa Milosevic. Umeelewa?
Naam.
Kulikuwa mauaji ya ukatili huko Yugoslavia zamani. Lakini huyo jamaa si walimfunga baadaye na alifia jela. Anaitwa rais alikuwa akiitwa Milosevic. Kwa hivyo yani hiyo swala ambayo umeniuliza na kupatia jibu kusema kwamba mahakama ya international ya nani criminal court tayari iko Kongo. Hilo swala tayari linaanza kupata ufumbufu. Yaani wanaanza kulifanyia kazi na litatekelezwa.
Yes. Na
Na usishangae Kagame mwenyewe atajikuta yuko huko, kwa sababu ujanja wote utakuishia huko huko. Na hata huyo Kabila, huyo Rais Kabila, Joseph Kabila atajikuta pia yuko huko, kwa sababu waliua watu na damu za watu huwa hazipite bure.
Joseph Kabila. Yes. Nilifuatilia contract yake ambayo alisainiana na Felix Tshisekedi ya kwamba asimshtaki kwa lolote lile ambalo liliwahi kutokea katika utawala wake, anatakiwa ilinde familia yake na kadhalika. Lakini pia mbali zaidi akawa ameenda kwamba Maamuzi yote ya kijeshi serikali wanatakiwa kuwa wanaifanya wanaafikiana pamoja.
Ndugu mtangazaji, ni kwa huzuni sana kuona kwamba Wakongomani watu labda wanaanza kuwa nasahau history ya Congo. Umeelewa? History ya Congo, Wakongomani wamekufa sana katika wakati Joseph Kabila alikuwa rais. Ameua watu wengi sana. Ameua watu wengi sana. Sisi wengine hapa Marekani tulikuwa tukiandamana. Huko Ulaya watu walikuwa wakiandamana. Kongo nzima watu walikuwa wakiandamana na watu walikufa wengi. Sasa Tshisekedi alikuja kama vile kwale na nyoka, sijui kuna hadithi ya kwale na nyoka. Umeelewa? Yeye kaja sio hata kwale na nyoka, yani ni mbwa mwitu na mwana kunguru. Hiyo ndio nani, le corbeau et le renard wanaita hivyo kwa Kifaransa. Unaelewa? Le corbeau et le renard.
Yes.
Yeye kachukua madaraka akamdanganya huyo jamaa kusema kwamba bana, wewe ukiangusha kipande cha jibini, yaani ukiimba wimbo ulio bora na ana kipande cha jibini mdomoni, basi kikaanguka, huyo Tshisekedi kakamata hicho kipande cha jibini, ndio madaraka. Umeelewa? Ameyashika, ameyachukua. Sasa hiyo mikataba ambapo nasema ilikuwa mikataba gani? Hakuna mkataba Tshisekedi amesaini na huyo bwana Kabila. Ili alimweleza Tshisekedi, alimzidia Kabila uwerevu, akamwambia bwana, niimbie wimbo uliokuwa bora, na huyo jamaa akaangusha kipande cha jibini mdomoni, ndio kwa maana Tshisekedi kachukua yale madaraka. Hata angalikuwa ni mimi ningalifanya hivyo hivyo ili madaraka niyachukue. Sasa tukalichukua madaraka vipi? Wakongomani wangalichukua madaraka vipi? Kwa sababu huyo Kagame na Kabila alikuwa wameng'ang'ania madaraka hadi hata saa hizi wanang'ang'ania madaraka. Sasa ni lazima tuwaimbie wimbo uliokuwa bora, na tayari kipande cha jibini kimeanguka na bado kinazidi kuanguka, kwa sababu huyo hicho kipande cha jibini ndio chenye nani anafuata huku Marekani, huyo nani Tshisekedi kwenye Trump. Kwa hiyo huyo Kagame ataishia huko, hizo watu watalipwa na wale ambao walifanya mauaji watafungwa, na amani Kongo inakuja tena, amani ya kudumu, sio amani hizi za kuregearegea. Amani Kongo inakuja na itakuwa amani ya kudumu. Vita Kongo vimekwisha.
Upande labda tumalizie kwa hili swala. Huu mkataba ambao Tshisekedi anaenda kusaini na Marekani itawasaidia Wakongomani kuijenga nchi yao ya Kongo, kwa maana imekuwa ikizungumzwa kwamba Marekani hataki nchi ya Kongo iwe imara, kwa sababu ikiwa imara itakuwa ni taifa lenye nguvu zaidi na atashindwa kuicontrol. Una lipi la kuzungumzia hili swala, my brother?
Brother, mimi najua yani, na mtangazaji na kueleza kwamba mimi najua theory ya Wamarekani ilikuwa kwamba waweze kujenga gorofa kwenye shamba. Unanielewa? Kwa sababu ukijenga gorofa kwenye shamba utakuwa na kula nini? Yaani wakiboresha Kongo watakosa fasi ya kukulia. Lakini geopolitics imegeuka kwa sababu Kongo ni nchi ambapo iko very strategic, iko na minerals nyingi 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 na mali nyingi, na hakuna dunia, this world cannot advance kama hakuna technology kutoka Kongo, haiwezekani. Yaani kama unaona hii dunia imeendelea ni kwa ajili ya Kongo. Bila Kongo hakuna technology duniani, itakuwa technology itakuwa ndogo, kwa sababu Kongo ndio inaleta suluhisho ya madini katika ulimwengu. Na Marekani wanajua kwamba wako na tatizo ya mazingine super power. Sio Marekani peke yake, nchi zina power. China, unaelewa, imeingia Kongo miaka 20 saa hizi, na wenyewe China ina produce a lot of copper na steel.
Naam.
Sasa Marekani imerudi nyuma, na Marekani inahitaji teknolojia yao iendelee, super power, yani inabidi kuwa kept. Elon Musk anataka hizo mali huko, teknoloji hiyo za magari za electric cars na zingine teknolojia saa hizi za kwenda Mars, sijue nini, na zinatengenezwa na tantalium na zingine minerals nyingi kutoka Kongo. Sasa wenyewe wa Marekani wanajua kwamba kama wadhibiti Kongo, zingine nchi zitakuwa zimechukua Kongo na zitaendelea kuwazidi. Kwa hivyo hiyo stability iko very imperative. Labda swala la msingi ungaliniuliza ni kusema kwamba wakati Marekani itakuja, serikali ya Tshisekedi itakuwa na utawala wa aina gani kuhusu corruption?
Okay, kuhusiana na rushwa,
Unanielewa? Kwa sababu hapo ndio kuna tatizo pia.
Naam.
Na Tshisekedi alisha kujua kwamba Wamarekani wakikuja, akifanya mzaa, population saizi imeamka, Wakongomani macho yao yako juu, wanatarajia kupata usalama, amani na development ya nchi yao. Hawatamwacha anyanyase watu tena. Kwa hivyo hiyo equation ya Kongo kuendelea na kupata usalama, yani suluhisho ni kusema kwamba Tshisekedi ni lazima ajikosoe, na hao Wamarekani wamejikosoa. Kwa hivyo amani itapatikana na Kongo itakuwa imeendelea na Afrika nzima itaendelea.
Amebakiza miaka 3 pekee tu ya utawala.
Yaani Afrika sio Kongo, yaani Kongo ukisikia amani ya Kongo ni amani ya Afrika. Waafrika ni lazima wa celebrate.
Nasema hivi,
Kongo ikiwa na amani, Kongo ikiwa na amani na maendeleo, ni lazima Afrika itakuwa pia imenyanyuka.
ndio nilikuwa naongezea hivi kwamba Felix Tshisekedi amebakiza miaka 3 pekee ya utawala kulingana na katiba, hivi kwamba aache utawala kwa mtu mwingine. Miaka 3 itatosha kabisa yeye kuiweka nchi stable na kupiganisha rushwa hivi kwamba wamemaliza.
Miaka 3 ni nyingi sana kuacha hiyo nchi, yaani kujenga ile msingi. Sio kwamba ataendeleza Kongo, lakini anaanza acha misingi mizuri, msingi yani foundation ya kusema kwamba watu wapate stability yenye itakuwa ya kudumu na development ya kudumu.
Mtamruhusu agombee muhula wa tatu?
Unanielewa? Ah, hiyo ni wananchi watasema, sio Felix atasema.
Sio katiba itasema.
Ni wananchi. Katiba si ni wananchi? Wananchi si ndio katiba, na katiba si inatengenezwa na wananchi. Wakienda kwenye referendum na population ikisema kwamba wewe Felix umekuja na watu huku nyuma yako na umeanza kazi, tunataka tu wewe uendelee na hii kazi kwa sababu tumeona kwamba umetuletea amani na tunaona kwamba una shauku ya kutengeneza nchi. Wananchi wakikuwa wakikubali, basi kuna shida gani? Lakini kwa kama wananchi watakataa, kama akiendelea na hizi serikali za rushwa na kutopokuwa serious because kuko lack of seriousness, unanielewa?
Naam.
Ndio mapungufu ya Tshisekedi hayo, lack of seriousness. Basi atakuwa wananchi watamuondoa, kwa sababu Wakongomani wamechoshwa, Wakongomani wanataka amani, Wakongomani wanataka maendeleo, na kila mtu yote ule. Hata mimi leo nikienda Kongo nikawaletea peanut butter na mkate na wanakula vizuri, watanichagua.
Yes.
Mkongomani anataka mtu ambaye analeta peanut butter na bread on the table ili wakule washibe na nchi yao ikuwe na amani.
Iwe na amani, yes.
Basi hata mimi nikienda leo nikiwaletea hiyo peanut butter na bread on the table, watanikubali. Kwa hivyo hilo sio swala la kuongelea saa hizi, kwa sababu hatujajua nini kitaendelea kesho.
Naona kabisa kwenye mazungumzo yako wale wanaosupport M23 wanaenda kuwa na pigo muda si mrefu.
M23, Tshisekedi amesema kwamba ni coquille vide, yaani ni kitu ambacho hakina msingi. Yaani M23 ni kama vile yani ni kama vile scamming. It's like a scamming story. Unanielewa? Hao ni wa scammers. Hawapo hao. M23 haipo. Sema hiyo M23 ni Wanyarwanda ambapo wameingia Kongo kuja kuiba na kuleta maafa na uhasama katika nchi ya Kongo. Lakini unajua mwizi anaiba, ana siku 40 hashikwe, lakini kuna siku mwizi anakishikwa siku ya 41 huwa anashikwa, na huyo mwizi matatizo yake huwa anafikishwa mwisho. Kwa hivyo tumefika mwisho. Wakongomani ni lazima wa celebrate saa hizi.
Naona kwamba unaisubiri kwa hamu sana hiyo tarehe 3 mwezi wa 4.
Hata kama hiyo tariki haifike tayari, kwa sababu hiyo vita iko katika mikono ya population, hiyo vita imekwisha. Hata Marekani ikatae kusaini mikataba, Kongo tayari Wakongomani wamesimama. Wakongomani tayari wanasimama, si wazalendo wako?
Yes.
Sasa kwa nini M23 haiendelee?
Nasikia kwamba wanataka wazunguke vizuri ndio sawa wapige vizuri.
Hiyo si ni story ndugu yangu, hizo ni story. Hizo ni story hizo.
Nashukuru sana my brother.
M23 hawezi kaendelea kwa sababu wazalendo wamesimama na wakongomani wote wamesimama, na wenyewe pia wanajua kwamba nguvu zao zimekuwa hazipo, support imekwisha, unajua. Kwa hivyo hiyo story ya wa M23 wasahau kabisa, yani they should forget it.
Lakini ngoja kwanza kabla hujaondoka brother. Kwa nini mara nyingi tu waga tunamtaja Kagame na tunamsahau Museveni, na kati ya watu wanashirikiana kwa ajili ya huu mgogoro unaoendelea Kongo?
Unajua katika politics kuna kuaga relationship za mainchi.
Yes. Aha.
Na zile relationship zinakuwa based on interest.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hivyo ukitizama vizuri kiundani, interest ya Uganda na Congo, Congo ina interest na Uganda saizi.
Yeah. Okay.
Unanielewa? Lakini yule ambaye anajitoa, anajiondoa, anajionyesha kichwa kichwa hivi, huyo ni Rwanda. Na unajua Rwanda imewahi kupigana na Uganda Kisangani kwa sababu ya hizo conflict of interest.
Najua hivyo ndio.
Kwa hivyo siasa huwa ina shift.
Yes.
Siasa ina shift every single day. Kama Tshisekedi na Museveni wakikuwa wamesikilizana, kuna shida gani? Si ni wandugu? Is a political siasa ina shift. Hiyo isikushangaze hiyo.
Au ni kama vile Kagame na Tshisekedi wakisikilizana.
Hawawezi wakasikilizana kwa sababu ya nini hawawezi wakasikilizana? Kagame ni sherti akubali kujiondoa Kongo. Sasa Kagame amejiingiza kwenye mtego, yeye kujiondoa anashindwa, kukaa Kongo atashindwa.
Yes. Aha.
Sijui kama unanielewa hapo. Kagame amejiingiza pabaya kwa sababu wale wadhamini wa Kagame ndio wamekuwa saa hizi wadhamini wa Tshisekedi, wamegeuka.
Nakuelewa vizuri sana. Naam.
Na wamegeuka kwa nini? Kwa sababu ya hizo interest.
Okay.
So kukikuwa interest shift, yani political pia huwa ina, yani maoni ya politics huwa yanageuka. Hiyo isikubabaishe.
Yaani wameangalia kwamba wakifanya kazi na Tshisekedi watapata zaidi kuliko jinsi wanavyopata na Kagame.
Sasa wewe mtangazaji unajua kwamba katraki kadogo kakigongana na traki kubwa, traki ya wapi itaumia? Sasa ni lazima wewe uende kwenye big big truck man, come on.
Yes.
Wewe utaenda kang'ania na Rwanda. Rwanda baba haina kitu. Rwanda ni country ya kwanza saizi ya ina produce a lot of coltan, tantalium, number one in the world.
Aha.
Na wenyewe hawana hizo shimo za tantalium. Hawana. Unanielewa? Rwanda ilikuwa country ya kwanza ina produce gold. Hawana gold. Gold zinatoka Congo. Sasa utang'ang'ana.
Yaani zote wanaiba tu.
Sasa wewe utakuwa unaenda kwenye mwizi na unajua mwenye mali yupo.
Kelele bure tu kabisa.
Kelele za chura. Unajua kelele za chura kwenye ng'ombe. Kongo ni nchi kubwa, nchi tajiri. Unanielewa? Na nchi ina nguvu sana.
Yes.
Lakini ilikuwa na utawala mbaya na siasa mbaya.
Aha.
Unanielewa? Lakini sio kusema kwamba Kongo ni nchi ndogo.
Kabisa ya.
Kongo is the mother country, come on. Na ndio kwa maana nilikueleza kwamba ukiona mbwa anapanda kwenye mti, wewe usipige ile mbwa. Pata ambacho pata
Amesifika sana kwamba pamoja na kuiba lakini amekuwa akijenga nchi yake.
Hajajenga. Rwanda hajajengwa brother. Ni Kigali ndio amejenga, lakini Bugarama na pengine pote hapo bado ni shida tu.
Lakini ni kweli hapo umeongea ukweli.
Hiyo ni mira hiyo, hiyo ni mira hiyo, yani politics ya mira hiyo. Ina reflect kama vile yani ina reflect, lakini Wanyarwanda wengi wanalia.
Yaani umeongea ukweli na nusu.
Pia Wanyarwanda inabidi tuwagomboe bwana.
Yeah.
Kwa sababu hiyo Rwanda na Congo ni nchi ambapo zimeishi na amani katika siku nyingi. Wanyarwanda wanakuja Congo,
Wanamuitaga mzee, eti mzee, eti anapendwa sana na
Wakongomani wanaenda Rwanda, Warwanda wanakuja Congo, wanaenda Burundi. Watu walikuwa wakienjoy bwana. Sasa ambapo wakileta hiyo uhasama ya kiwiziwizi hiyo, ni lazima kumuondoa huyo jamaa, watu waendelee.
yes.
Na siku za mwezi 40 zimefika mwisho, usijali mtangazaji.
Ya siku za mwizi ni 40. Yaani kuna misali fulani za wazee, sijui kama ni wazee, sijui kama ni walikuwa ni wanani ambao walitutungaga hizi. Huwaga zikuepagi aisee. Yaani utajikuta yani zinarudia zinaenda humo humo ndani tu. Kwamba unaiba unaiba.
Na wale watu ambao wanasema kwamba wanaleta chuki katika Wanyarwanda, Wakongomani, sisi hatu Wakongomani hawana chuki na Wanyarwanda, Wakongomani hawana chuki, Wanyarwanda pia hawana chuki na Wakongomani. Hizo ni siasa hizo.
Ni swala la utawala.
Ni sawa na hizo hizo za Kagame kuibaiba hizo. Kwani unafikiria Wanyarwanda wote wako happy Rwanda saa hizi?
Kwanza najua kwanza wanaogopa sana. Unajua nimekuwa nikiwatafuta sana kwa ajili ya kuongea, lakini wanaogopa kwamba wanaweza wakakata kichwa.
Mimi nakueleza kuna mtu anaweza akajitokeza kidume kiongee kama vile mimi saa hizi hamna.
Ehe. Yaani mimi nakwambia wanaogopa wengi sana kwa ajili ya kuja kuongea.
Kwa sababu mimi siri zote zinatoboa. Saa hizi ni wakati wa kutoboa na ni lazima tutoboe.
Mimi mpaka kuna muda najiuliza hivi kwamba sasa kama mnampenda kwa nini mnaogopa kuja kuongelea japo hata mazuri yake?
Kongo ni nchi kubwa.
Hata mazuri wanaogopa kuja kuyaongelea.
Wewe ukiongea hivyo wewe utaanza kukanyaga Rwanda au atakukata kichwa. Wewe unafikiria kila mtu anaweza kaongea jinsi tunaongea saa hizi? Rwanda hakuna demokrasia. Sasa utaongea vipi?
Rais aliyepita na asilimia 99.99.
Demokrasia, I mean freedom of speech. Hamna freedom of speech, which is a very great astuce, which is a great element or apparatus to democracy. Haipo Rwanda.
Yeah.
Sasa utaongea kitu gani?
Okay.
Hamna. Kwa hiyo Wanyarwanda wenyewe wako hawawezi wakaongee, wako kwenye giza saa hizi. Inabidi wakombolewe, wawaletee, yani na muda sio mrefu watakombolewa, wasikuwe na matatizo, watulie tu Wanyarwanda.
I see.
Ukombozi unakuja, wasiogopa hata kuogopa. Kagame amefika mwisho. Kagame apate usingizi saa hizi, halali
Kagame huyo.
halali. Kagame na utawala wake atalala vipi? Yeah.
Mimi nakushukuru sana brother kwa muda wako mzuri sana ambao umetupatia siku ya leo, na tunashukuru. Tutakuomba tena tafadhali kwa wakati mwingine tena uendelee kuwa unatupatia nafasi kama hii.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nasalimu watu wote ambapo watakuwa wakisikia hii audio wala hii ujumbe, kwa kueleza kwamba watu wakuwe watulivu, watie nyoyo zao chini, ukombozi unakuja. Na watu ambao wako Goma, ukombozi unakuja. Watu ambao wako Bukavu watulie, ukombozi unakuja. Wazalendo watawatembelea siku hizi, na bado hao jeshi la serikali linasukuliwa sukuliwa, na misaada mengi yanakuja, sapoti inakuja. Kwa hivyo watu wakuwe kimya ili ukombozi ufanyike kwa amani na usalama.
Na vile vile pia nikukumbushe kwamba audio hii nitamfikishia Dr. Billy Mlongecha Jackson pamoja na Mr. Huseni, wote ambao wameongea kwamba mnatakiwa mjiunge na M23, na kuhakikisha nitawafikishia audio hii.
Hao usijali sana, wewe wafikishie na wasalimu sana, na waking'ang'ania kwenye hizo misingi yao ya M23 basi watajikuta wameegemea Rwanda.
Asante sana brother.
Haya, usijali, usijali, tuko pamoja.
Naam. Okay. Ni my brother Kituta Simba kwenye media zetu ambayo ametupatia exclusive ya kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Bana Tshisekedi anakuja kama vile jinsi mmesikia, Tshisekedi anakuja, Felix Tshilombo Tshisekedi, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anakuja mwezi wa 4 tarehe 3 atakuwa amefika hapa Marekani kwa ajili ya kuja kusaini mikataba na serikali ya Marekani, na itakuwa ni official visit. So najua ameshakuja hapa Marekani mara nyingi, lakini ile official visit itakuwa ndio hivyo kwamba atakuja hiyo tarehe kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba wanasaini mikataba. Tutaendelea kuwapatia update zote za mambo jinsi yanavyoendelea, maanake niliahidi kwamba Hivi vitu ambavyo vinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya watu wa Congo, nitakuwa nikivifuatilia kwa karibu zaidi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata taarifa zote ambazo zinahitajika. Kwa hiyo asante sana kwa muda wako mzuri sana ambao umetupatia. Endelea kuwa pamoja na sisi. Kama hauja subscribe bado, please tafadhali fanya hivyo. Tunakuomba fanya hivyo. Inaendelea kututia moyo. Channel hiyo kubwa hivi kwamba hapa ndipo mnapata taarifa ambazo zinaaminika zaidi. Unakutana na watu ambao wana uelewa mkubwa sana kuhusiana na hivi vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo tusupport tafadhali kwa kusubscribe Red Pro Media. Asante sana.